Kosa la kwanza halihesabiwi kosa, lakini utarejea tena kama hautaacha kukaa naye. Utarudia tena hapo. Kwa sababu nini kitakuja kufuata? Kitakuja kufuata mazoea. Mtafika mahali mtazoea. Itakuwa ni kawaida yenu. Mwisho utajengeka tabia, na tabia ikishaumbika ndani yako, si huyo tu utalala naye. Sasa na mwingine na mwingine na mwingine, kwa sababu tabia sasa haitamchagua yeye. Tabia nani? Yeye alitumika kukuingiza kwenye mazoea ili tabia iumbike. Tabia ikishaumbika, ile roho ya zinaa ambayo itakayokuwa imeachiliwa kuwekwa kwako itakupa kulala na mwanamume mwingine awaye yote, kwa sababu zinaa sasa itakuwa kwako. Na ile zinaa sasa itakuwa ukiona unatamani, kwa sababu tayari ni tabia yako sasa. Kwa hiyo itakuwa ni kawaida, mwisho inaingia kuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Umedokoa sio kwenye zinaa tu, hata umedokoa kitu cha mtu, umeona ukachukua, itakuja kujenga nini? Mazoea. Mwisho wa kwisha utaanza kuiba. Kifika mahali pa kuiba sasa wewe unakuwa mzoefu. Nini? Umezoelea. Na kuzoelea kunajenga tabia sasa. Kisha jenga tabia, usiweke kitu mbele yako. Mtu asiweke kitu mbele yako. Tayari, kwa sababu ile roho inakaa ndani yako, utachukua tu. Ndio maana unaona kwamba kuna watu wengine, mtu wa aina fulani akiwa mahali fulani, watu wanakaa chonjo. Kwa nini? Kwa sababu wanajua tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku na kijana mmoja alikujaga hapa, hata sijui alikuja Jumapili ngapi, mchungaji akaniambia huyu kijana ni mwizi, anaibaga vitu vya watu. Sasa mchungaji kwa sababu anajua tabia yake, aliweka security pale. Sisi hatukujua kwamba ma security wanawekwa kwa sababu gani. Yeye alisimama tu hapa akasema fulani, kuanzia sasa utakuwa unasema pale nyuma hivi na hivi na hivi. Maana naona watu wanaingia na kutoka. Kumbe kuna mtu anajulikana tabia. Lakini ile tabia ina mahali ilitoka. Na aliona labda hivyo, ama alikuwa anasikia ama nini. Kitu kidogo kikafanyika ndani yake na matokeo yake ikazaliwa kitu kinaitwa tabia, na tabia hiyo ikambadilisha yule mtu. Sasa tabia ikishazaliwa ndani ya mtu, kuingoa hapo ndio issue. Ndio maana kuja kushughulika na dhambi kama hizo sasa. Yaani sasa tunazungumzia dhambi ndio matunda yale sasa ambayo tunasema matunda yanazaliwa, watoto ndio wana. Sasa dhambi ndio unaenda kushiriki na mtu mwingine, kama ni dhambi ya zinaa, kama nini hivyo. Kusengenya, unashiriki ile dhambi na mtu mwingine, mnasengenya, mnafanya nini hivyo. Lakini kuishughulikia hiyo sasa, hiyo roho kuitoa, ndio sasa uweze kuelewa kwamba tunaposema kwamba katafute mzizi, ina maana kwamba chimbuko. Kwamba sasa tukiangalia roho zote chafu hazina chimbuko lingine isipokuwa chimbuko la shetani. Ibilisi ndio chimbuko. Na kama ibilisi ndio chimbuko wa roho zote chafu, ina maana kwamba roho hiyo haiwezi kutoka kwa mtu mpaka mtu huyu amefanya maamuzi ya kuachana naye. Ukisema unakuja hapa mbele ama si unaenda kumfuata mtumishi wa Mungu ata aombe na wewe, lakini kama wewe sasa unaenda, naomba niiweke vizuri hii. Wewe unaenda kwa huyu mtumishi ili aombe na wewe, lakini ndani yako huna taarifa ni nini kinachoendelea. Kwamba hii tayari ni tabia iko ndani yangu, na kitu gani kinatakiwa kifanyike, na mimi natakiwa kufanya sehemu gani ili na Mungu afanye sehemu gani. Kwamba mimi nifanye maamuzi. Maamuzi yangu ndiyo yatakayofanya Mungu kung'oa lile shina ambalo lililopandwa ndani yangu. Sasa hii sio siri, kwa sababu mtumishi Glory, mchungaji alitushuhudia hapa. Kuna siku fulani alihubiri hapa, sasa sikumbuki kama ni Jumapili ama ni wakati wa semina, sikumbuki, lakini alihubiri akasema kulikuwa na roho ilikuwa inamtesa. Limtesa, ikamtesa, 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 anatubu, anaomba, sijui anaombewa, sijui inakuwa nini, anajikuta kanga amerudi tena pale. Kanga amerudi pale. Atena aliongea kwa uchungu sana hapa. Akasema lakini siku nilipofanya maamuzi, ile roho iliondoka moja kwa moja. Kwa sababu maamuzi yangu ndio yalimpa Mungu nafasi ya nini, mamlaka ya kupeleka katapila, greda, kuchimbua kile ambacho kilipandwa ndani yangu kutoka kwenye moyo wa adui. Hakuna mwenye uwezo wa kuondoa uovu, na hakuna maombi yanayoweza kuondoa uovu. Ile ni roho. Ila ndio maana sisi tunasema hakuna anayeweza kumuondoa roho wa Mungu kwetu, ila mimi naweza.
Nitawezaje nikienda kwenye dhambi? Ataondoka. Na nitawezaje kumuondoa yule? Kwa sababu si nimefanya maamuzi kuingia kwenye dhambi. Na nikifanya maamuzi ya kukaa kwenye haki ya Mungu, hakuna roho ya shetani yenye uwezo wa kukaa ndani ya mtu. Hakuna. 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 Na hakuna. Shida inakujaje? Ndio leo unakuta kila siku mtu anaombewa hayo hayo, hajafanya maamuzi. Sasa mimi nawaambia kwa sababu utaenda kukutana na watu huko, utakuwa na waumini wako hapo, kila siku anakuja tatizo lile lile, maombi yale yale. Wewe ukiona vile pause, wala usishughulike naye. Kelele zako na maombi yako mengi hazitaondoa kilichoko ndani yake. Na tulia sasa ili ujue ni hatua gani inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo unakaa naye, unashauriana naye. Huyo anahitaji mazungumzo ya kuweza kujulishwa, afanye maamuzi. Anahitaji kuelekezwa kupitia neno la Mungu, afanye maamuzi. Hapo ndio pale mahali tunasema kwamba hatutaki kubembeleza watu, kwamba unambembeleza, kwa sababu watu wanabembelezwa na hawashina alitolewi. Ndio watu wanabaki wanazurura hapo tu, wanasema asante, nimeombewa, naenda. Anarudi tena, anarudi tena, anarudi tena. Mungu afanye hiyo biashara. Maana uwezo wa kuondoa anao. Na kwa nini sisi tumfanyishe biashara ya kuuza njugu wakati uwezo wa yeye kuuza nyumba anao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa ndani yake hajafanya maamuzi ama hajui anafanyaje maamuzi. Kwa hiyo inakuwa ni jukumu langu mimi sasa kukaa naye chini na kusema naye. Na kama ni mimi mwenyewe, jukumu langu sasa kukaa na mtumishi wa Mungu, ama kama naweza mimi mwenyewe, bado unaweza kufanya maamuzi ukiwa mwenyewe, ukakaa ukasema hii sasa, hii basi. Wewe Lena, hii sasa basi. Mtumishi wa Mungu wa Glory alisema alifanya maamuzi mwenyewe. Na anasema tokea siku hiyo, si kufanya tu kwamba alienda kufanya, hakusikia tena ile hamu ya kufanya hicho. Sasa kutokusikia hamu ya kufanya hicho ndio dalili za kuonyesha kwamba roho ile chafu iliyopandwa ndani yako imeng'olewa. Lakini kuacha kufanya na bado hamu ipo, mawazo yapo, ile roho bado iko, itakuangusha tu, hata kama ni baada ya miaka 10, kama bado unaishi. Na hiyo ndio ile inayosema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi hizo. Uwezo wa kung'oa mzizi huo yuko nao, lakini tabia yangu ndio nyumba ya kuhifadhi hizo roho chafu ama hiyo roho chafu. Tabia yangu ndio ime nyumba ya kuhifadhi hiyo roho inayotoka kwa shetani. Tabia yangu ndio nyumba ya kuhifadhi hiyo roho itokayo kwa Mungu. Kwa hiyo huyo ni nani anayetakiwa kufanya maamuzi? Kuna shetani hapo? Hakuna shetani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine shetani mweke pembeni. Shughulika na tabia yako. Shughulika na tabia yako. Kuna wakati unatakiwa ukae ujiulize, kwa nini mimi niko hivi? Ndio tukasema mimi ni nani? Nikijitambua mimi ni nani, ndipo sasa nitaona kwa nini sasa mimi niko hivi. Kama mimi sio huyu, kama mimi sio huyu ninayetakiwa kuwa, but why? Kwa nini mimi niko hivi? Lazima nifanye maamuzi. Fanya maamuzi ili kile ambacho kinachonifanya mimi niwe hivi, mimi sina uwezo wa kuking'oa, mwenye uwezo huo anangoja maamuzi yangu ili aweze kupitisha grade yake aitoe. Ndio maana hata ukambeba mtu vipi, hata ukambembeleza mtu vipi, mwisho wa kwisha lazima umweleze ukweli. Lazima umwambie ukweli nini anachotakiwa kukifanya. Kinyume na hapo utawapeleka watu wengi jehanamu, na wewe ukiwa mmoja wapo, kwa kusema uongo. Kwa sababu ili basi uje wewe kama mtumishi wa Mungu ukatubie dhambi hiyo ya kusema uongo, lazima ukamtafuta na yule uliyemdanganya, ukamwambia nilikudanganya, lakini nilikuwa nakupeleka jehanamu. Sasa unaiona hiyo gharama? Huwezi kusema wewe utajiondoa pale wakati tayari kuna mtu mwingine ushamuonyesha njia ya kwenda jehanamu. Ndio maana nasema ukifika mahali lazima ukweli uwekwe mbele za mtu. Na utaweza tu Wakati tabia yako ambayo ndiyo nyumba haina chembe-chembe ya roho ovu kutoka kwa shetani, ndio utaweza. Na hapo ndipo mtu kama mtumishi wa Mungu waweza kuwabeba watu kuwafikisha kwa Mungu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Utaweza sasa kuwabeba watu kuwafikisha kwa Mungu. Ndio pale nikasema kwamba utumishi sio kuhubiria watu na kuwafundisha tu, alafu wakiondoka wakienda wanateremka jehanamu. Tabia zao zikoje? Lazima mtu mmoja akasema, alikuwa anaongea na sijui hii juzi watu wametoka kwenye sikukuu ya wanawake tarehe 8. Akasema hivi, kama kuna mtu anayetakiwa, yani kama kuna mwanamke anayetakiwa kuolewa, sasa alikuwa anazungumza na wanawake sasa. Kama kuna mwanamke anayetakiwa kuolewa, yani kama kuna mwanamume anayetaka kuoa, na mshauri akaoe mwalimu, au muoe mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu huyu ana uwezo wa kuwabadilisha wajinga wengi. Si mnajua madarasa yetu ya shule za serikali wanakaa watoto wangapi? Wanakaa watoto wangapi ndani kwenye darasa moja? Wanafika 100?
200. Kuna madarasa 200, kuna madarasa 300.
Haya.
Siku hizi wamekatakata, wengine wanakuja asubuhi, wengine lakini wanaweza kuwa 400.
Wengine mchana. Umeona eh?
Serikali.
Mwalimu huyu mmoja anakaa na wanafunzi hao 200 si ni 100 ngapi, kufuta ujinga ulioko ndani yao wa kutokujua kitu ili waweze kujua kitu fulani. Na mtoto yule aliyekaa pale asubuhi, amini kipindi hicho akiwa mdogo, ametoka nyumbani hajanywa chai, amekuja na miguu mitupu, amekuja shati haina vifungo, imefungwa fungwa, si imekaaje, imekaa hivi na rangi gani? Amekuja shati imepasuka, amekuja hakuna chana ya kuchana nywele yake. Lakini mwalimu huyu akaondoa ujinga ulioko ndani ya mtoto yule, na mtoto yule siku moja akaja akawa mtu mzima, akawa meneja mahali, akawa daktari mahali, akawa rais, akawa waziri. Kila mmoja hao unaowaona, hata sisi, kila mmoja unamuona yuko sasa hivi ni mtu mzima, ana mambo makubwa, anafanya hivi, sio anafanya, wachana na wafanya biashara. Watu walioajiriwa wana CV za kuwafanya wawe hizo kwenye nafasi zao. Tafuta historia zao wakiwa wadogo, watakwambia. Lakini kuna mtu huyu mmoja aliyesimama akafuta ujinga wao. Yaani mtu mmoja katika darasa, kama ndio wanafundisha madarasa mimi sijui, lakini mtu mmoja katika darasa la wakati wake akafuta ujinga fulani mpaka yule mtoto akafaulu, akaondoka kwenye daraja lile akaenda daraja lingine, mpaka akafika kwenye daraja ambalo aliloko leo, anaitwa ni waziri ama ni bosi fulani. Ndio akasema kama kuna mwanamke wa kuoa, muoe mwalimu, kwa sababu kama ana uwezo, amepata huo uwezo wa kufuta ujinga wa wanafunzi hao 200. Ujinga wako wewe mtu mmoja, mbona ni kama kikombe cha chai? Wewe mwanamume tu, wewe ndio mume wake, ujinga wako ni rahisi kuutoa, kwa sababu ameweza kutoa ujinga wa watu wanafunzi wangapi? 200. Sasa wewe hebu angalia. Ndio sasa tunasema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi kama mtumishi wa Mungu nawezaje kuwafanya watu katika kile nitakachowasikizisha ili waweze kufanya maamuzi ya kuruhusu kuamua kiini ama mzizi ule ambao ni roho chafu itokao kwa shetani iondoke ndani ya yule mtu. Sikiliza nikueleze. Wacheni kuona dhambi kwa mtazamo ambao mnaoambiwa. Sasa itazame dhambi kwa sura hii. Tumesema kwamba roho ovu inatoka kwa nani? Kiini cha moyo wa shetani inakuja inakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Wewe unategemea nini kwa mtu huyu? Alafu mtu yule anataka sana anasema ameokoka. Alafu mtu huyu ambaye roho iliyoko ndani yake inatoka kwa shetani anaenda wapi? Alafu mtu anakuja kudanganya kwamba ukishaokoka unaenda mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Kuna katapila lazima ije kang'oe ule mzizi. Lazima ije kang'oe. Labda ufluku, kwa sababu kuna ule mwizi alifluku.
Labda ufluku, kwa sababu wako wengine wana flu, wako wengine wanapigwa na ugonjwa kama mimi nishawaambia, ili alale hapo chini aweze kutengeneza, kwa sababu imeshindikana, ameshindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo sasa wacha tumsaidie huyu. Ushaona watu wanabebwa na machela, saidiwa, haya hawezi tembea, hana uwezo, chakula hawezi, wekeni mrija alishe chakula. Ndio mtu katika ulimwengu wa roho ama katika kiroho yuko kwenye hali hiyo. Kwa hiyo anasaidiwa ili uhai wake uweze kurejeshwa. Sasa dhambi ndio tunazungumza ni matunda. Sasa watu tunafundishwa dhambi, tunafundishwa matunda. Mimi nasema na wewe habari ya kiini, ambayo matunda yanazaa. Hata tukila matunda yote, kwanza ni mwaka huu ndio nimeona maembe hayajazaa, sijajua kuna shida gani. Hivi nyinyi mmeona maembe yanazaa? Mimi sijaona maembe yamezaa. Mimi nina mwembe hapa sijaona umezaa. Hata tukila maembe yote katika mti wa mwembe, mwakani tutatazamia kula matunda tena. Kwa sababu ule mti uko pale to stay. Uko pale umepandwa. Na hauwezi ule mti wa mwembe hauwezi kuacha kuzaa, labda tuje tuungoe. Kisha ondoa pale, nilikuwa na mti mwingine wa mwembe hapa tukaungoa. Nimejuta mpaka leo najuta. Maana ni yale maembe ya zamani ya miaka, maembe mwembe unapandwa unakaa miaka 10 ndio uanze kuzaa. Wachana na hii nyingine miaka 2 inaanza kuzaa, ambayo ndio wokovu wetu wa leo. Sasa mtu lazima sisi kama watumishi wa Mungu tuwe sisi wenyewe tumesikia kutoka wapi, mioyo yetu imeshibishwa nini na tunaona nini. Kinyume na hapo tutakaa ndani ya huduma na porojo zile ambazo tunazotoka nazo huku na kule na kule na kule na kule. Lakini tuna chanzo moja tu ya kusikilizia, ni kutoka kwake Bwana. Na sisi sasa jinsi ya kusikiliza tumesema kusoma neno, kukaa kwenye mafundisho. Wewe ni mtumishi wa Mungu, neno niko mbali nalo. Kuja mafundisho tu wenyewe kwamba nawaza nafikiria na kadhalika na kadhalika. Naona nini? Kila ninapopita, kila ninapofungua macho yangu ninaona nini? Ni vitu gani, ni watu gani ambao ninaokuwa karibu nao, ninaokaa nao na kusemezana nao, ambao ninawaona wananijaza, ambao mimi siwajazi ila wao wananijaza. Chochote ambacho unachoruhusu kikaingia ndani yako, kuna kitu kinatengenezwa. Hilo ni bomu litakuja kulipua siku moja. Amen. Tumeona kusikia na kuona. Sikutaka kwenda vitu vingi, lakini tungekuja kwenye kushika, kwenye mambo mengine mengine, lakini naomba hilo la kwanza tulimalize. Tuingie kwenye, hata hili nitaanza sitaweza kulimaliza. Tumeona kuona, tumeona kusikia. La tatu ambalo linazalisha tabia ni kile ninachotamka. Kwenye hii kuona, andika Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka nafikiri sura 25 nafikiri mpaka kwenye mstari wa 10 na kitu hapo 10, andika mpaka 10. Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuona Na kwenye kusikia andika Waefeso sura ya 4 mstari wa 20. Sura ya 4 mstari wa 20 kwenye kusikia. Kusikia, nasikia kile ninachofundishwa ama ninachoambiwa kadhalika. Sema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho Na katika roho ya nia zenu mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Vitaumbika tu hivyo kutokana na nini nimesikizishwa. Ninaposikia. Ndio maana mimi wanakazana sana mafundisho, mafundisho, mafundisho. Mchungaji anakazana mafundisho, mafundisho. Kwa sababu hakuna kitu kipya wala utu upya unaweza kuumbika ndani ya mtu isipokuwa katika kusikizishwa. Sasa kama nimeshinda Jumatatu asubuhi mpaka usiku, Jumanne asubuhi mpaka usiku, Jumatano asubuhi mpaka usiku, Alhamisi, Ijumaa sijaja kanisani, angalau hata nipate kama lisali moja kusikizishwa. Sasa labda naweza kukuta hicho kidogo tu kikaenda kikalipua yale yote niliyosikia na nikapona. Nikasikizishwa tena Ijumaa, kasikizishwa tena Jumamosi na Jumapili labda. Hivyo huyu mtu anaponea wapi? Kuna Mungu ndani yake tena? Ataenda akififia yale ambayo yanayoingizwa ndani yangu yataenda utaanza kumuona kwamba unaanza kumuona kwa mbali. Na huo ndio wokovu hata kwa watumishi wengine ndio wako hivyo. Ni watumishi kweli, ni wachungaji kweli, ni watendakazi kweli, lakini wanamuona kama vile wanamuonea kule kama kivuli fulani. Lakini anatakiwa akae ndani yako. Ndio maana alisema mimi nawaachia huyo roho. Sasa ndio sasa uanze kuainisha na hiki ambacho ninachofundisha, ili roho wake anapokaa ndani yako tabia njema itakaa kwako. Kwa sababu tabia njema ikikaa kwako inatokana na yule roho ambaye ndio katoka kwake kaingia ndani yangu anakaa. Wewe unasemaje ati roho wa Mungu anakaa ndani yako alafu kisha na tabia mbaya ndio zinaonekana kwangu? Matunda ya roho inayokaa ndani yangu ndio yanayoonekana, matunda mabaya. Mnaona hicho kitendawili eh? Dalili za kuonyesha kwamba roho wa Mungu hajakaa akai, anakaa kule. Na roho wa Mungu hawezi kukaa kwa sababu atakaaje na mimi nasikizishwa yale ambayo ndio yanaruhusu roho ile iletwe? Kwa hiyo matokeo yake najikuta tu kwamba ndani yangu naanza kuwa na wewesuka na hali fulani fulani tu, na nataka vitu fulani fulani tu, naona hivi fulani fulani, tamaa fulani imeingia, mara nataka hiki, mara unajikuta unazurura kwenye ulimwengu fulani. Ukisikia mtu anasema habari ya kumtumaini Yesu unaona kama vile humuelewi. Wakati mwingine unaweza kukuta hata mtu anasimama hapa anafundisha, mtu mwingine anamsikiliza anaona kama vile hivi huyu anaelewa kweli anachosema ni nini. Sisi tupita kwenye taabu, tunataka pesa. Yeye anatuambia. Si ndio vile ambavyo Arieti aliwa. Unasema naye akimaliza anarudi pale pale. Mchungaji nilifurahi sana siku zile. Akaja hapa akamwambia unaanza kuweka tumaini lako kwetu sisi wanadamu, ondoa tumaini lako. Si hatuwezi kufanya chochote kwako. Ndio hivi ninavyosema hapa. Hakuna kitu kingine kipya, ndio hayo maisha hayo ya kila siku. Unakuta wewe unahubiri, unafundisha. Mwingine yuko kule anaangalia kazi, tatizo lake ni kubwa, anaona ni kubwa kuliko unachosema. Kwa nini? Kwa sababu ni nini kiko ndani yake. Lakini matokeo yake Mungu bado anaweza kufanya hayo. Kwa hiyo andika hii, upya hauwezi kuumbika ndani ya mtu. Hauwezi. Kwa sababu ninachosikizishwa ndicho kinachonifanya nifuatie tamaa inayoharibika. Ndio inayonifanya nifuate mambo ya zamani ambayo nilishasema nimeachana nayo. Utu wa kale unabakia kuwa hai na kuwa macho na kutaka yale mambo ambayo yalikuwa nayafanya zamani. Kwa hiyo kutosheka kunakuwa hakuko ndani yangu na mambo mengineo mengi mengi tu ambayo ndio leo tunaona kwamba kila mtu kwenye kanisa ana heka heka zake, anachokitafuta. Lakini hivyo vyote havitokani na kitu chengine chochote isipokuwa haya ambayo ninasema na wewe leo. Kwa hiyo Roho wa Mungu yeye aliachiliwa akae ndani yetu na anaachiliwa. Wewe fanya, si ufanye tu hiyo homework. Fanya hiyo homework. Mimi wakati huo nilikuwa nashangaa nikisikia, na jana mhubiri alituhubiria. Wewe unasikia watu tu wameingia ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni wapi? Ukujui wewe ni wapi?
Nilikuwa hivyo hata mimi zamani. Nasema hivi hao watu ni wapi huko wanaendaga? Nilicheka sana jana kwa sababu nilikumbuka. Ni wapi huko wanaendaga? Huo ulimwengu wa roho ukoje? Unaona ila kwanza unaona nini? Ndio ujue kwamba umeona ulimwengu wa roho, umeingia ulimwengu wa roho. Ni maswali hata mimi nilikuwa nayo miaka hiyo zamani. Lakini nilipoanza kusikizisha masikio yangu, wakati nilikuwa na shughuli, nimeokoka, lakini niko busy na mambo yangu. Sijasema tusiwe busy. Nilikuwa sina muda na Mungu. Hiyo ndio point ambayo nilikuwa sina muda na Mungu. Kuwa busy, kufanya kazi, kufanya nini sio issue. Tenga muda wako uwe na muda na Mungu. Akusikizishe kutoka kwenye yatokayo kwake. Mimi nilikuwa sina huo muda. Kwa hiyo sielewi. Lakini siku nilianza, nikaanza kukaa chini, naanza kusoma, naanza na kumsikia Roho wa Mungu anaanza kusema. Naanza kujifunza, naanza ndo nikaanza kuona ulimwengu wa roho naanza kufunguka. Naanza kuona nikisoma nasikia neno linagusa moyo wangu, kumbe ndio ulimwengu wangu wa roho umefunguka hivyo. Naanza kusikia neno linagusa moyo wangu, nafanya hivi, mara naona nalia, niko peke yangu lakini nalia, nalizwa na nani na nini sijui. Kumbe naye nishasafiri, nishaingia kwenye ule ulimwengu wa roho, umeshaanza kunichambua, nishaanza kujiona. Kwa sababu kwa ulimwengu wa damu na nyama siwezi kujiona. Kwa hiyo nishaingia kwenye ule ulimwengu ambaye sasa naweza macho ya Mungu sasa yananimulika, naona Mungu amereflect back na kuniambia wewe ndio huyu. Kwa hiyo sasa mimi ndio najiona. Unaanza kulia na kujuta, nimeokoka, ni mtumishi wa Mungu. Ndio hiyo mambo ya miaka hii. Nalia, natubu, nafanya nini, nafanya nini. Mwisho wa kusha niling'ang'ana hivyo, niliendelea hivyo, ikawa rafiki wa neno. Maana nasema tengeneza neno la Mungu liwe rafiki yako. Nasikia kutoka hapo, nasikia kutoka Mungu. Nikawa sasa kusikia kitu chengine, nataka tu mwisho nikaanza kuona hamu inaanza kujengeka ndani yangu. Kumbe ni nini? Mazoea. Nikaanza kuwa tayari ile hali ishanizoelea sasa. Kwa hiyo nasikia tu nataka kusikia maneno ya Mungu. Kila wakati nataka kuwa na Biblia. Kila wakati nataka kusikiliza. Kila wakati hivyo na hivyo na hivyo. Mwisho wa kwisha ikawa tabia. Ilivyojengeka kuwa tabia, si ndio ulimwengu wa roho ukafunguka kabisa kabisa. Ndio hapo unaanza kuona malaika, unawasikia kwa masikio ya damu na nyama sasa. Masikio haya haya ambayo yalikuwa yanasikizishwa yasiyofaa, masikio haya yashatakaswa, maana ni mlango. Kwa hiyo sasa nasikizishwa malaika wanavyoimba, nasikizishwa sauti zao, naona wanavyofanya. Kwa sababu gani? Nimefungua mlango wa upande wa pili wa kusikizishwa na kuona. Amina. Na wewe unaweza. Ndio maana mimi nakataaga nikisemaga hapa, mimi sijakataza tusiombe, tunaomba. Kuomba ni muhimu, kuomba ni lazima, kuomba ni wajibu. Lakini kuna vitu natakiwa nivitendee kazi mimi. Hata nikiomba, beba maombi yote utakayoweza kupewa huku duniani, na ukitaka mengine nitakuongezea. Ukaombe, lakini haitakuwa kama hujafanya maamuzi yako ya kile unachotakiwa kufanya ili Mungu apite hapo. Sasa huo ni mlango umefungwa kwake, mlango uko wazi, unasikia makorokoro ya shetani, alafu nataka Mungu apite kwenye sikio lile lile. Wakati shetani ndio anapita, ndio sikio lake, ndio mlango wake. Mungu apite pale pale akusikizishe ya ulimwengu wake wa rohoni. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana unapokuwa mlango huo wa kusikiliza, mlango huo wa kuona macho yako, ndio maana utaona mapepo kila siku, kilala utaota wafukuzwa. Si niliwaambiaga siku moja hata darasani nikasema kwamba mtu yeyote anayeonaga hao sana ni marafiki zake. Ni marafiki zake kwa sababu kuna vitu vyao ndani yake. Kule kwake ni kwao. Sasa leo nasema na wewe, roho chafu ya shetani yakaa ndani yake. Ikikaa ndani ya mtu wa namna hiyo, wale wana mambo yao. Sasa atakuja kukuletea vision ya mbinguni ya kazi gani? Haimuhusu. Atakuletea vision yake. Ndio leo mtu ataona anafukuzwa, kesho ataona sijui nini, kesho nyingine ataonyeshwa hivi. Wakati mwingine Mungu atasema naye, atamuonyesha, lakini anampa taarifa, huko uliko, hapo ulipo, hiki ndio kinaenda kukutokea. Hivi atasema nawe, lakini kwa sura hiyo, sio kwenda kukuonyesha, sio kwenda kukupa taarifa, sio kama hivyo, sio kuona, sio malaika wanaimba, sio kitu gani, utawaona mapepo. Ndio leo sasa kila mtu anaona mapepo. Alafu watu wanafikiria ya kwamba huo ndio utumishi. Utumishi ni ule ambao mimi nataka kujua Bwana anafanya nini, ratiba yake ikoje, tunaelekea wapi. Na haikuwa anakuja kwa utulivu wake.
Anasema na wewe kwa majira, anasema na wewe katika vile vifungu anavyotaka uvifahamu, ambayo yanahusu amani na mambo mengine. Sisemi kwamba yeye hasemi wala hakuonyeshi. Nimesema na kuonyesha, atanionyesha hata habari za mapepo, atanionyesha anafukuzwa, atanionyesha anafanya nini. Ni kweli nafukuzwa kwa sababu niko katika eneo baya. Pepo hawezi kunionyesha anafukuzwa na sijui nyoka si na nini. Hizo ni taarifa zinazotoka kwake Mungu kunionyesha kwamba niko kwenye ulimwengu gani sasa hivi, kwamba nina kazi natakiwa kuifanya ili nitoke hapa. Kwa hiyo nakuta kwamba ninapewa taarifa, ulimwengu wako wa rohoni hauko sawa, shughulika, fanya maamuzi niweze kuja. Ananipa taarifa ila hawezi kuja kunifungua hapa, kwa sababu ili aweze kuja kunitoa pale nahitaji maamuzi yangu. Mimi kama sijataka kutoka hapo, sasa yeye atakujaje kunitoa na mimi ndio nataka kuendelea kukaa hapo? Kwa hiyo nikifanya maamuzi atanitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye atakachofanya tu anamtumia roho yake akupe taarifa, anipe taarifa, anipe taarifa. Ndio matokeo yake niende nikamtafute labda mtumishi wa Mungu, ndio nikae naye nimweleze. Anajua kabisa hapa anaanza kukuhoji. Matokeo yake unagundulika kwamba kuna hiki na kile, basi unasaidika ama anasaidika ama unamsaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimeona nisiingie kwenye hii hatua baada ya kuona ilikuwa imebaki dakika 10. Nisiendelee kuelezea habari ya nilichotamka kwa sababu niliona sitafika mahali. Nikasema niendelee kukazia katika hizi mbili ambazo zinatengeneza tabia, kuona na kusikia, ili baada ya hapo tukirudi tutakuja kuingia kwenye hizi hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu awabariki. Amen. Asante.